Karibu.
Nakwaje Mange?
Ah, hapo ndo mnanikwaza sasa. Yaani mtu akishajiajiri kidogo mshaanza kumuita Mangi. Sasa Mangi kivipi? Mangi imeingiaje hapo tena rafiki yangu? Unataka nini?
Saidia sabuni ya mche.
Kilimaru. Kilimaru. Atara, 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 Kilimaru. Safi safi.
Shika hii. Narudi.
Sasa unarudi kivipi rafiki yangu wakati ndio upo tayari unarudi kufanya nini wakati upo?
Kuna mishe kidogo naenda kupiga sasa hivi tu. Tapitia na hii.
Unaenda wapi? Sio wewe unaenda kwenye maduka ya wenzangu wewe.
Nakwambia kuna mishe naenda kupiga dakika moja tu mimi narudi.
Ba, twende wote, twende wote.
Sikwambia dakika moja mzee. Saidia juisi bwana. Mpaka huku.
Si ulisema unarudi, kwa nikaona bora usihangaike kurudi nije afu nitarudi mimi.
Kwani shilingi ngapi?
Bei affordable tu. Kwa shukrani, karibu tena. Wasafi Soap, usafi kama wote. Hivi unajua Tanzania ndo nchi pekee yenye watu wabunifu, yani mradi kitu kisipotee bure. Mtu anaita ubunifu mradi kitu chake kisipotee bure. Hivi unajua nchi za wenzetu hamnaga vitu used. Nchi za wenzetu hamnaga vitu used, ila Bongo ndo mmeleta system ya used ili kuhakikisha vitu vyenu havipotei kizembe yani. Mtu eti mbao used. Mtu aitumia mbao zake akaona hasa kuzitupa ile hazijakatika. Ndo akaja na jina la Kiingereza used. Used ni kitu ambacho tayari kishatumika. Ukaona kuliko kitupa, bora kibadilishiwe matumizi kiende kutumika kwa mtu mwingine, kikamalizikie huko huko. Yaani kwa maana hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni used ila hatuvijui tu. Mfano kitu cha kwanza, mwanamke aliyeolewa pakaachika akawa yuko tu alone, ukimfuata huyo ni mke used. Hata gharama yake si kubwa sana, huyo ni mke used. Mimi naamini kuna vitu vingi ambavyo ni used ambavyo mwenyewe nimevisahau, labda mnikumbushe hapo kitu gani kingine hapa ambacho ni used. Viko vingi of course, ila mimi na dini hicho cha mwanamke. Mwanamke akiachika tayari huyo ni mwanamke used. Hivyo basi hata gharama yake jamani isiwe kubwa. Isiwe kubwa, mtatuua jamani. Sasa ili kukwepa vitu used sana, huwa unachukua vitu OG, vitu vipya, lazima uwe na pesa. Na hiyo pesa unaitoa wapi? Ni kupitia chimbo la kijanja la kuokota pesa kizembe, ambayo ni Leon Bet. Ndo kampuni pekee ya betting nchini Tanzania ambayo inakupa nafasi ya kubeti hata kama huna hela. Kivipi? Ni pale tunapojisajili na Leon Bet, wanakupa kiasi cha 2000 cha kuanzia maisha kwanza, hata kama ulikuwa una mtaji yoyote, kwamba oya usikae kinyonge, buku mbili ili hapo tia mkeka. Lakini ukidownload application kwenye Android ya Leon Bet wanakupa 5000 kwanza. Yaani ukidownload afu 5000 wanakupa 5000 kwa jumla 10,000. Kwa hiyo unakaaje mbali na Leon Bet? Leon Bet ndo Simba la mikeka, sio Simba used.
Naam, huyo mnayemuona ameganda hapo mbele yenu Anaitwa Steven Moses almaarufu kama Steve Musa. Naam. Watu wengi wamekuwa wakifananishwa na mimi. Yaani nimeshapata watu ambao wanafanana na mimi karibia watano. Ila mpaka sasa hatujapata hata mmoja anayefanana na Steve Mweusi. Au ni kwa sababu ya huu weusi. Lakini sio mbaya. Tuna mashabiki wengi sana mikoani, tuna mashabiki wengi Tanzania. Tuanze kufanya show zetu mikoani. Show ya kwanza tukasema tuanze na mkoa gani? Tumebishana sana mimi na Steve, tukasema hapana, sisi tusibishane. Tuwaulize watu wanataka tuanze na mkoa gani. Wakishapendekeza tuanze na mkoa kati ya Mbeya, Mwanza.
Mwanza, Arusha,
Wewe usiongee bana. Wewe usiongee, wewe tulia.
wewe ni gani?
Mwanza, Mbeya, Arusha, Moshi, no, itoki Moshi, inatoka Kilimanjaro bana.
Na Kigoma, na Kigoma.
Kilimanjaro na Kigoma. Tuanze na mkoa gani? Comment zitakapokuwa nyingi ndio tutaanza hapo hapo. Lakini sambamba na yote kuelekea hii show, challenge yetu kubwa itakuwa ni mtu atutafutie mtu anayefanana na Steve Mweusi. Yaani hebu geuka vizuri akuone kwanza. Geuka vizuri.
Sasa hapa
Geuka vizuri, yani geuka hivi akuone. Geuka kabisa hivi Steve. Unaficha nini?
hey, bwana, mbona geuza geuza unataka kunifanya nini? Wewe geuka haya. Hapa kwani sionekani?
Umeona bwana? Mtu atakayempata au akipatikana mtu ambaye anafanana na Steve Mweusi, we mtafute, mposti, mtagi, tumuone, tunakupa zawadi.
Yeye hapa mimi nikifanana.
Hii taarifa tunawapa tukiwa PM Furniture Kigamboni.
Yes.
Hebu njoo waoneshe furniture zilivyo kibao.
Bwana wamulikie. Angalia wamulikie vizuri. Unaiona? Sawa, unaikosaje? Mulike kule. Wewe usilale sio nyumbani hapo.
Tulia bana.
Mulikie. Jamani akipatikana mtu anayefanana na mimi.
Jamani, ukipata mtu anafanana na Steve Mweusi umejishindia. Sasa wewe tuambie hapo kwenye comment, tuanze na mkoa gani kufanya show zetu? Show zetu tunaanza mwezi ujao, mwezi wa 4, tutazunguka nchi nzima. Lakini tuambie unataka tuanze na mkoa gani kwanza. Pia Furniture ndio amekuwa mtu wa kwanza kutusupport kuelekea kwenye show yetu, akasema bana, nyie kama ndugu zangu, mimi nasimama na nyie kuelekea kwenye show hii ambayo watachagua Watanzania wenyewe nataka mwanzie wapi. Au unasemaje?
Ndio hivyo.
Challenge yetu imefunguliwa rasmi. Ukimpata mtu anafanana Steve Mweusi umepata zawadi.
Mshindi ni 500,000 na mshindi atakayepatikana, yani kati ya nyie mnaosema kwamba Moshi, Arusha, wapi, sema watakao kuwa wengi, ndo posta inapostiwa kesho kwamba tayari tunapanga siku tuje. Kwa hiyo ni nyie sasa mchague. Tuko hapa PM Furniture. Unyama kama wote tulivyokuonyesha, angalia. Masofa yako yameisha wewe, hem njoo kutoa sofa.
Hizi ni furniture. Hebu toa makochi weka furniture. Ndani kwako una makochi, toa makochi weka furniture.
Mulika.
Asalamu alaikum mabibi na mabwana. Kumekuwa na wimbi kubwa la kusema kwamba comedian hatufutulishi. Comedian hatufutulishi. Sasa hii nipende kuwatangazia Watanzania wote kwa ujumla ya kwamba tarehe 28 mwezi huu Mlimani City, mimi kama balozi kutoka Magic Builders International Ndaro Mjeshi Kikofia nitaungana na kampuni yangu ya Magic Builders International kwenda kufuturisha wafanyabiashara wote wa Dar es Salaam waliopewa mwaliko, mafundi wote waliopewa mwaliko, mnakaribishwa. Kuna zawadi zitatolewa kwa wafanyabiashara wengi watakaojitokeza pale, kuna zawadi nyingi zitatolewa kwa mafundi. Hivyo basi, kama kampuni penda ya vifaa pendwa eti penda ui, kama kampuni pendwa ya utengenezaji wa vifaa vya ujenzi White Skim Wallput ambayo inajulikana kama Magic Builders International, tunapenda kuwakaribisha nyote tarehe 28 kutana Mlimani City kwa ajili ya kupata iftar kutoka kwa Mjeshi Kikofia, nikisimama kama balozi wa Magic Builders International. Mungu awabariki wa Tanzania.